Ni 50-50, half chances walikuwa wanatengeneza na hata hizo walizotengeneza walipoteza. Nakumbuka Miquissone alipoteza nafasi, nakumbuka Chama amepoteza nafasi, Kibu Dennis amepoteza nafasi, lakini hata kucheza kwao ni kama walikuwa wanacheza slow sana, yani kama wako mazoezini. Zimbwe, Chama wanakwenda wanagonga nini, huoni ile kasi kwamba watu wanakuja kama nyuki. Unajua watu wakishambulia kwa kasi wakiwa wanakuja wengi kwenye eneo lenu ambao ninyi mko nyuma, ni rahisi kukosea, lakini wakicheza soft, anagonga anapita kwenye njia, ni rahisi kuwadhibiti kwa sababu naona kabisa key player yuko wapi, mnatengeneza njia. Kwa hiyo Simba wacheza soft, wamecheza hakuwa aggressive, ni kama walikuwa wamesharidhika, wameona wamemaliza goli tatu zinatosha, watu enjoy mpira, basi shughuli ikawa imeisha. Kwa hiyo kwangu mimi overall mechi ilikuwa ni nzuri. Coastal Union performance nzuri kutoka kwa Mwinyi Zahera na mbinu zake. Robertinho nafikiri akienda na assignment ya kufanya, Simba wanahitaji kuongeza ile nguvu ya kushambulia kwa kasi zaidi, hasa na kuhitaji magoli, kwa sababu mwisho wa siku mbele ya safari huko kuna siku mtu anaweza kaamua ubingwa kwa magoli. Unapopata nafasi haufungi, ndio maana watu wakati mwingine wanalalamika, mbona tunafunga magoli machache hivyo.
Ayub ni mmoja wa wachezaji ambao wameonekana wakiwa wanazungumzwa sana kwenye mchezo wake wa kwanza kutoka baada ya kukosea.
Baada ya kukosea,
Kwa tathmini yako
baada ya kupigwa chuma,
kwenye mchezo huu, ipi tathmini yako kwake?
hakukuwa na challenge yoyote kwake, ilikuwa ni simple match. Nakumbuka kuna mpira mmoja tu alipigiwa akafanya poor catching, lakini akasahisha, ni kama nitaka kuwa goli hivi. Alikuwa anawatafuta watu maneno pale. Bahati nzuri Mungu akawa upande wake, lakini the rest hakukuwa na shot on targets nyingi kwake yeye, hakukuwa na mashuti ya kumtishia. Hata kwa mfano kipindi cha pili angeweza kusoma gazeti kuanzia kurasa ya mbele mpaka back page nyuma, hakula tu maisha. Mpaka kuna muda nilikuwa natangaza nikamwambia, sasa na wewe Kene surudishe nyuma watu wamuone Ayubu kama yupo, kwa sababu alikuwa hayupo, yupo tu, Coastal hawaendi, Coastal hawaingii kwenye final third. Muda wote wakifika katikati akina Mabadi, Maulid Mabadi, Simba wanachukua mali, wanaanza tena gonga, wanaanza kutengeneza mashambulizi, lakini wanashindwa kufanikiwa. Kwa hiyo leo haikuwa kipimo sahihi kwa Ayubu, kwa sababu goalkeeper unampima kwenye saves, au sio bwana? Sasa saves zinatokana na shooting. Kama timu pinzani haina shot on target yoyote, goalkeeper anakuwa yuko golini tu kama mlingoti. Ayubu alikuwa na enjoy life, na kama goalkeeper ni rahisi timu haishambulii, upo tu sasa wewe unakuwa goalkeeper unapewa mali, unapiga nini na nini, lakini vikiwa vinanyoshwa vile vyuma utagundua. Kwa leo alikuwa na bahati, wapinzani hawakutengeneza nafasi zote za kufunga zamana wala hawakupiga mashuti. Kwa hiyo amecheza vizuri, clean sheet kwake ndio kitu cha muhimu sana kwa goalkeeper. Ukipata clean sheet unasema alhamdulillah. Na yeye amefurahi, hata ameshangilia sana leo. Nafikiri clean sheet imempa moyo sana, manake Zambia hali ilikuwa ngumu. Chuma cha pili kile.
Baraka, tukiachana na hapo tunarudi kwa Jean Othos Baleke.
Ndio.
Anaweka kamba tatu, anaenda kukaa kwenye top ya wafungaji bora kwa maana ana goli 5. Ndio tuseme taa ya Baleke imewaka kuelekea ufungaji bora wa msimu.
No doubt Baleke ni mfungaji mzuri. Hata msimu uliopita alikuja katikati, hakuanza na msimu. Alifunga magoli 9. Ni mengi kwa muda aliocheza kwa sababu alikuja dirisha dogo nakumbuka. Msimu huu hii ni mechi ya tatu, ana magoli 5. Uwiano mzuri mno. Ukichukua 5 gawanya kwa 3, manake unapata uwiano wa kufunga kwenye kila mechi, sio? Nadhani ni miongoni mwa wachezaji watakaoshindania kiatu cha ufungaji bora msimu huu, na anajua kufunga, na Simba ina uwezo wa create nafasi nyingi. Unajua Simba ina wachezaji wenye ubunifu. Kama timu ina create nafasi 5-6 kwa siku na Baleke yuko ndani, unaweza ukaona magoli 3 2 kwake ni kitu cha kawaida. Na Zambia alipuyanga, Zambia alivuruga kwelikweli na watu walimind kwa sababu waliwakaba Simba wakapata sare ya 2-2, na pengine wangefungwa angemlalamikia zaidi. Amekuja kwenye mechi hii amesahihisha na aliahidi kwamba atafunga na amefunga magoli 3 hat-trick ya pili msimu huu. Anaonesha kwamba mchezaji bora siku zote, striker bora siku zote huwa anajifunza kutokana na makosa. Ndio maana anaambia kosa, kufanya kosa si kosa, kurudia kosa ndio makosa. Kwa hiyo kama amesahihisha makosa yake, amefunga, ama prove kwamba ni miongoni mwa striker wazuri, na sina wasiwasi Yule bwana anaweza kubato mpaka mwisho, na wakizembea anaweza akajikuta yuko juu kabisa kule. Lazima watu wakaze msuli, anajua kufunga kweli kweli na kismart na magoli.
Baraka, kumekuwa kuna pattern mbili kwenye eneo la katikati ya Simba, kwa maana dakika 45 za kwanza mpaka dakika 60 kama nitakuwa sijakosea, alianza Mzamiru Yassin dhidi ya Fabrice Luamba Ngoma. Amekuja ameingia Sadio Kanouté, akatoka Mzamiru Yassin. Kwa wewe ulivyotangaza mpira na ulivyoutazama, unadhani ni pattern ipi ambayo imewanufaisha zaidi Simba?
Kwangu mimi Fabrice na Mzamiru nafikiri amecheza vizuri zaidi. Kanouté aliingia, game ilikuwa tayari imeshashuka tempo, hakuwa na pressure yoyote, lakini Fabrice na Mzamiru walicheza wakati ambao Coastal walikuwa wako vizuri na walionana kwa kiwango kikubwa sana. So kati ya Fabrice na Mzamiru, Fabrice na Sadio Kanouté, to me Mzamiru na Fabrice wamecheza vizuri. Natamani kuendelea kuwaona na shughuli imeshakuwa ni pevu tayari. Kuna mtu pale mbao ndefu na musu. Unajua Fabrice alianzia chini. Alikuwa anaingia anatoka. Sasa hii kucheza dakika 90 manake kuna mtu tayari mbao inaweza ikawa inamuhusu. Kuna watu wataanza kupishana hapa. Inaweza ikawa ni Mzamiru na Sadio Kanouté. Lakini kwa maana ya creativity katikati ya mchezo, Fabrice is the best. Unaona pasi zake zile. Kwa maana ya kutumika kama punda, kukaba, kuvunja vunja mipango, Mzamiru no doubt ni mtu unaweza kumtuma kazi yoyote akakufanyia. Kwa kama unahitaji mtu wa kufanya kazi kali kuhakikisha wapinzani wafanyi kitu katikati, halafu unahitaji middle ambayo ana creativity ya kupiga pasi za kupenyeza nyingi na akailazimisha timu aidha kwa kuswitch left kwenda right, unahitaji Fabrice. Mtu wa kazi Mzamiru. Huwezi ukachezesha Mzamiru na Kanouté kwenye mechi ambayo unahitaji mtu wa kusaidia ku create vitu kwenda mbele, kwa sababu wote ni watu wa kazi. Lakini mechi ambayo unacheza na watu dume, kaka umesimamisha Fabrice labda na Mzamiru, afu unacheza na Al Ahly au unacheza na Wydad, utahitaji watu wawili wa kazi, labda ucheze pivot, watu wawili chini, unaweza ukawachezesha Mzamiru na sana kwamba kazi yenu ninyi kuhakikisha hawa jamaa furukuti katikati. Unapohitaji maarifa na ubunifu na kufundisha watu kwamba mido anatakiwa kuchezaje, utahitaji Fabrice. Kwa mechi kama hii, the best partnership unahitaji kuwa na Fabrice na Mzamiru, mmoja afanye kazi, mmoja afanye vitu, au sio bwana?
Baraka Mpenja, wewe ni miongoni mwa watangazaji mliokuwa mnampa nafasi yake Ibrahim Ajibu wakati ule akiwa chini ya Mwinyi Zahera klabu ya Yanga.
Ndo mimi ndio.
Na Ibrahim Ajibu tena yupo kwa baba yake wa mpira tena Mwinyi Zahera. Kwa ulivyomtazama leo Ibrahim Ajibu chini ya Zahera tena usinga mkononi, jezi nambari 10, ubora wake namna gani muona?
Wewe pasi umezionaje sasa Ibrahim?
Sukari Guru.
Ah, hatari sana. Unajua mpira kaka. Shida nyingine tu duniani hapa, lakini kwa maana ya kujua mpira, kama kuna shida nyingine ni sawa, kama kuna tatizo lingine ni sawa, lakini kwa maana ya kujua mpira na kipaji, hahitaji ramlisha wala huhitaji nguvu kubwa. Jamaa ana talent kubwa, na umeona pasi zake anavotuma, anaachia tani zake. Kinachopungua ni quality ya timu yake, kwa sababu anacheza na Simba. Yule Ibrahim Ajib ukimuweka Simba Sports atakuonesha kitu bora zaidi, kwa sababu anajua kucheza mpira. Ukiangalia ubora wa wachezaji wa Coastal Union na Simba wameachana mbali mno, sio? Lakini anafurukuta kwenye timu ambayo haina mastaa, kwenye timu ambayo haicreate nafasi nyingi, kwenye second team kwenye mechi, kwa sababu Coastal utegemee ni first team dhidi ya Simba. Wao wakipata sare ni matokeo mazuri sana, wakishinda kila mtu atashangaa, bwana tumeshinda. Lakini Simba akishinda is not a big story. Kwa hiyo Ibrahim amecheza vizuri katika dakika alizocheza, mpiga pasi sahihi, amelazimisha timu icheze vizuri, ingawa hakuwa na pesi. Kinachoshindikana kwamba ile kasi bado haijawa, ingawa sio mtu wa kucheza kwa mafujo fujo sana toka miaka yote. Ibrahim ni mtu smart, smart player. Don't touch me, tucheze mpira tu enjoy. Ndio maana wanasema mzee wa makorokoro, Ibra Kadabra, fundi wa kandanda usinga hapa, pasi naenda. Na watu wamegeuzwa, wamefurahi na wamefurahishwa. Na yeye kazi yake ni kukufurahisha pale unapomwendea vibaya vibaya.
Kwa hiyo mimi sina wasiwasi na Migomba, mchezaji mzuri sana.
Mpenja, kuna debate sasa hivi imeibuka mitandaoni, kwenye mitandao ya kijamii kwa maana ya Instagram na mitandao mingine juu ya mafullback wawili wa Simba, Mohamed Hussein Tshabalala Zimbwe Junior na Shomari Kapombe, kwamba wamechoka, wanapaswa kuwapisha wengine.
Wapi wanasemaje? Kwamba wamechoka. Wamechoka. Kwamba wamechoka. Sasa kama Shomari kwa kiwango kile amechoka na Mohamed Hussein kwa kiwango kile amechoka, huyu atakayeingia si balaa huyo? Simeelewa? Kama kwa kiwango kile wale ndo yani wanacheza vile ndo wamechoka sasa. Yaani wale wamechoka. Hawa ambao hawajachoka wanatakiwa wacheze zaidi ya wale waliochoka. Wana kiwango gani? Wako wapi hao? My brother, mpira kila mtu anatoa maoni yake, sio? Lakini kwangu mimi siamini kama jamaa wamechoka. Wako kwenye kiwango bora kabisa. Wakati mwingine unatakiwa umsifie mpinzani. Haya, wamecheza Zambia kwa mfano Zimbwe, sio? Joshua Mutale, unamkumbuka kale kajamaa kafupi kama mie kale. Wale Barashe. Mpira uko V1, V against V, 1 against 1. Ndio situation ngumu zaidi kwa mchezaji yeyote ambaye ni beki. Kwa sababu kama mshambuliaji, kama winga ana creativity kubwa, mkiwa 1 against 1 unapinduka tu. Yule Joshua yule alikuwa kwenye ubora mkubwa mno, na nafikiri watu watakuwa wanamwangalia kwa jicho la tatu. Ilikuwa ni kiwango cha ajabu kabisa. Kumdhibiti mtu mwenye level kama ile muda mwingine ni ngumu. Timu inashambuliwa, watu wanakuja, makosa yatatokea, lakini ina justify kwamba wamechoka, kiwango kimeshuka? Haiwezekani, sio kweli. Wale bado ni bora. Kuna muda wanakutana na watu bora wenye maarifa makubwa. Kwa mijadala kama hii, muda mwingine ni mijadala ambao watu wanatoa uchambuzi ambao ni subjective. Yule yule aliyekuambia amechoka, mwambie nipe namba za tackling, passing alizofanya huo mchezaji, labda interception alifanya ngapi, muulize. Anza akatafuta paka mwakani asiwe nao. Unajua wewe unaona tu yule ameshuka, ambia kwa vigezo gani, kwa namba gani, tupe takwimu. Unaona hivyo pinduliwa. Sasa kupinduliwa ndio kuchoka, sio? Muda mwingine watu wanatoa maoni kwa sababu zao na malengo yao. Mimi simlaumu, kila mtu anatoa maoni yao, lakini kwangu mimi ukiniuliza, bado kwenye kiwango bora. Kirahisi rahisi tu akamwambia tafuta fullback bora mzawa wa kulia kuzidi Shomari Kapombe, yuko wapi? Ni nani? Fullback bora kwa miaka karibia 19 wa kushoto kumzidi Zimbwe, yuko wapi? Sio? Manake wale wana ukitafuta nambari 1 watatokea wale, lakini wapo wengine wanafanya kazi nzuri. Kwa mfano Kevin Kijiri, sio? Anacheza Singida, alikuwa KMC, bonge la fullback. Uliona wale wa future wale walipelekewa moto wale, almanusura atapike nyongo, mtu anaweka pala, ambia twende, bonge la beki. Lakini ana vitu vingi vya kujifunza na vya kuchukua kwa Shomari Kapombe. Simple, ukiangalia kina Shomari Kapombe bato yao ni akina yao yao, yani si unanielewa eh? Lakini sio mtu anaibuka tu kwamba amechoka, hawana kitu. Shika. Muda mwingine tuwaheshimu wachezaji, they do vitu vikubwa sana kwa mpira. Ingawa haizuii watu kutoa maoni. Mtu anaweza akaibuka akamwambia Yao sio beki mzuri, yule hamna kitu, ana matege tu. Anatoa maoni yako. Wewe sasa utamfanyaje? Utamfunga? Ndio katoa maoni. Wewe mwambie lete takwimu. Takwimu hamna, lakini unaona kwa kawaida sisi ndio wabongo. Tunatoa maoni, wakati mwingine hatuna namba yoyote inayo support maoni yetu. Mimi kwangu mimi huo mjadala mimi naona ni kama tunapoteza muda. Shomari, Zimbwe bana wachezaji wazuri ambao wana muda mrefu wa kucheza, kwa sababu hata hawa wanaosema watachukua nafasi zao ndio wako wapi sasa? Okay, kesho basi wasicheze, tuwaache wasicheze. Hawa ndio tuwaweke wengine, ndio nani sasa? Utarudi kule kule.
Patrick Israel.
Israel Patrick mchezaji mzuri, ana kiwango bora. Wewe Israeli na Shomari, nani mchezaji mkubwa na nani ana uwezo mkubwa? Wewe nakuuliza wewe.
Shomari Kapombe.
Sasa yeye mwenyewe anajua ananiuliza mimi. Anataka mbona hizo ni kijana mzuri, mchezaji mzuri, lakini ana vitu vingi vya kujifunza kwa brother yake Shomari. Shomari kwenye ubora wake, my brother. Acha kabisa. Baba Esther.
Kwa kumalizia kabisa, nani mchezaji wako bora wa mechi ya leo?
Wako wengi, sina mmoja mimi. Wote wamecheza vizuri kwa majukumu mazuri. Fabrice amecheza vizuri midfield, Chama amecheza vizuri, Baleke magoli matatu, Grayson Gwalala, unamjua huyo bwana? Jezi namba 17 huyo. Ha? Lameck Lawi beki. Ingawa anasema ukiona beki ndo amecheza vizuri maana yake shughuli ilikuwa pevu.
Shughuli ilikuwa ngumu.
Lakini amecheza vizuri sana. Na. Kwa hiyo kuna wachezaji wengi, lakini kwa sababu Baleke amefunga hat-trick, yeye ndo anakuwa mchezaji bora wa mchezo, amewafanya watu wafurahi na amesahihisha makosa yake, lakini wamecheza wengi sana sana vizuri. Tumemaliza.
Asante Mwamba Umalila.
Nakushukuru.
Ukizungumzia sports hapa ndo mahala pake. Sasa basi, unachotakiwa kufanya ni kusubscribe Lokoma TV ili uwe wa kwanza kupata update zetu zote. Hao wengine na tupa kule. Lokoma TV hatuna mbambamba.